Sasa ukisoma riwaya iliyoko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kama nilivyoweka hapo juu, riwaya Sahihi al-Bukhari nambari 2698 na riwaya ya Sahihi Muslim riwaya 1783. Pia katika Bukhari hiyo hiyo unaipata kuwa ni riwaya 2698, na hadithi hii ni sahihi. Inasema, lamma salaha Rasulullahi, wakati Mtume alipofanya sulhu ahla Hudaibia, na watu wa Hudaibia, watu wa Makka, kataba Ali ibn Abi Talib bainahum kitaban, Ali ibn Abi Talib aliandika baina ya Mtume na mushirikina mkataba. Fakataba Rasulullah, huyu alikuwa ni mwandishi wa Mtume. Unajua, unapoandika mikataba na barua si sawa sawa na kuandika kitu kingine. Hii ni barua ya kisheria, ni mkataba wa kisheria baina ya serikali ya Mtume na baina ya serikali ya watu wa Makka. Kwa hivyo ulikuwa unaandikwa na mtu ambaye amebobea katika lugha na amebobea katika uandishi. Haina maana kwamba Mtume hajui kuandika. Kwa wakati ule kiheshima, mtu ambaye anaandikiana mkataba pande mbili, wote wawili wanachagua mmoja katika wao. Makureishi wakamchagua Suhail bin Amru, na vile vile upande wa Waislamu Mtume akamchagua Ali bin Abi Talib. Hao ndio waandike kwa niaba ya serikali zao, kwa niaba ya jamii zao. Haina maana kwamba kule Makka kulikuwa na Suhail bin Amru peke yake anajua kuandika, au huku Madina kulikuwa na Ali peke yake anajua kuandika, au haina maana kwamba Mtume alikuwa hajui kuandika. Haina maana hiyo. Ali bin Abi Talib alikuwa ni mwandishi wa Mtume katika mikataba yake na mwandishi wa Mtume kwenye kuandika Qur'an al-Karim, na maswahaba wengine walikuwa wakiandika hivyo. Naam. Kwa hivyo kataba Muhammadun Rasulullah, Ali akaandika haya ndiyo waliofikiana baina ya wale mushrikuna na Muhammadun Rasulullah ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala almushrikuna, wakasema mushrikuna, la taktub Muhammadun Rasulullah, usiandike Muhammadi mtume Mwenyezi Mungu. Lau kunta rasulan, wakamwambia laiti ingekuwa wewe ni mtume, lam nuqatilk, usingekupiga vita. Faqala li Ali, akamwambia mtume Ali, imhuhu, futa hiyo neno Rasulullah. Faqala Aliyu, ma ana billadhi amhahu, mimi sitaifuta, mimi siwezi kuwa mwenye kuifuta. Imamu Ali hakupenda kufuta neno Rasulullah kwa sababu yeye alimtambua kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ingawa Makureishi hawakumtambua kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Riwaya ya Sheikh Abbas bin Ali inasema famahahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume mwenyewe akafuta neno Rasulullah, hakusema nionesheni wapi, nionesheni wapi. Wakamuonesha. Hapana shekhe, hizo ni riwaya za paukwa pakawa. Riwaya ya Bukhari na riwaya ya Sahihi Muslim inasema wazi wazi na moja kwa moja, famahahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.